Kupokea neno la Bwana? Uko tayari kupokea neno la Bwana? Sema, nimefungua moyo wangu ili nipokee neno la Mungu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Basi tumkaribishe mnenaji wetu, si mwingine ila ni ndugu yetu Baba Ema, mzee wa kanisa. Tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha kwenye madhabahu. Karibu ndugu yangu. In Jesus name.
Haleluya. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Ningetaka kuwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote pamoja na wale wote wanaotutazama asubuhi ya leo. Karibuni sana wanaoungana nasi katika ibada ya siku ya leo ili tuweze kupokea mausia ya Mungu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Nataka kunyenyekea sana nikiwa mbele zenu asubuhi na mbele za Mungu kwa sababu ya Mungu kunipatia nafasi hii ili niweze kusimama juu ya madhabahu haya chini ya mtumishi wa Mungu Reverend wetu Reverend Godfrey. Nashukuru Bwana kwa sababu ya mafuta aliyotia juu yake na hata kutupatia nafasi na kunipatia nafasi ya kusimama mbele zenu ili niweze kuwaletea neno. Haiko pamoja nasi ya leo, akashughuli za kazi, na natumaini ya kwamba Jumapili ijayo ataungana pamoja nasi na kutuendeleza katika jina la Yesu Kristo. Na tunashukuru Bwana kwa sababu ya uaminifu wake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningetaka tufungue neno katika kitabu cha Exodus chapter 3 ama Exodus chapter 3 verse 1 up to 10. Natumaini ya kwamba Bwana ataweza kutubarikia mahala pale katika jina la Yesu Kristo. Exodus iko ukipita ukitoka Genesis ya Exodus, ukitoka Mwanzo huwa unaingia Exodus. Exodus chapter 3 from verse 1 up to 10. Ninatumaini ya kwamba mzee wetu wa kanisa ataweza kutusaidia kwa Kiswahili katika jina la Yesu Kristo. Niko katika kitabu cha Kiingereza, natumaini ya kwamba Bwana ataweza kutubariki katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi kuanzia verse 1. Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the far side of the desert and came to Horeb, the mountain of God. There the angel of the Lord appeared to him in flames of fire from within a bush. Moses saw that though the bush was on fire, it did not burn up. So Moses thought, I will go over and see this strange sight, why the bush does not burn up. When the Lord saw that he had gone over to look, God called to him from within the bush, Moses, Moses. And Moses said, Here I am. Do not come in closer. God said, Take off your sandals, for the place where you are standing is holy ground. Verse 6. Then he said, I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob. At this, Moses hid his face because he was afraid to look at God. Verse 7, the Lord said, I have indeed seen the misery of my people in Egypt. I have heard them crying out because of their slave drivers, and I am concerned about their suffering. So I have come down to rescue them from the hand of Egyptians and to bring them up out of that land into a good and spacious land, a land flowing with milk and honey, a home of Canaanites, Hittites, and Amorites, Perizzites, Hivites, and Jebusites. Verse 9, and now the cry of the Israelites has reached me, and I have seen the way the Egyptians are oppressing them. Verse 10, na ningetaka ushike vizuri. So now, go, I'm sending you to Pharaoh to bring my people, the Israelites, out of Egypt. Mzee wa kanisa.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8, kutoka nchi ile, okay. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Muamori na Mperizi na Muhivi na Muyebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanateswa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Asante sana mzee wa kanisa kwa sababu ya kutusomea vizuri. Bwana kubariki katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo natumaini ya kwamba hii hadithi tumewahi soma mara mingi ama tumewahi hubiriwa hili neno mara kwa mara, na tumewahi pata na tukafahamu ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu ama huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Moses ama huyu Moses alikuwa mtoto ambaye alizaliwa wakati kulikuwa na matatizo na changamoto ya Farao kuwaangamiza watoto wa kiume, na akaapa ya kwamba hakuna mwanaume mtoto kijana ambaye ataweza kuachwa akiwa hai. Akasema ya kwamba watoto wote wa kiume waweze kuuliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akasaidia Musa kwa sababu alikuwa anataka kumtumia katika maisha yake ya baadaye, na akasababisha ya kwamba aweze kuoa mtoto wa ama dada ama binti ya Farao ambaye ilikuwa inaitwa Zipora. Bwana asifiwe sana. Na wakati aliweza kumuoa akamficha pale na akaendelea katika maisha yale. Na hapo tumesoma katika kifungu hicho cha 3 kuanzia mstari wa kwanza, tunaweza kuona Musa akiweza kuchunga kondoo za mkwewe, father in law wake. Alikuwa anachunga kondoo zake, anaenda jangwani, anaenda kulisha wale kondoo, anatembea pale. Na tumeweza kuona hapo mstari wa kwanza ya kwamba ikafika wakati huu akachukua kondoo za mkwewe akaenda kuzilisha pale jangwani, na akasukuma wale kondoo akaenda kuwalisha pale jangwani, na akafika mahali ambapo kulikuwa kunaitwa Horebu ama mlima wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Na akaweza kulisha pale. Na wakati alipokuwa katika ile shughuli ya kulisha wale kondoo, Bwana akatuma malaika wake akamtokea pale. Na wakati alipomtokea ule malaika akawasha moto kwa kile kijiti. Bwana asifiwe sana. Kilikuwa katika lile jangwa ama pale jangwani ama katika ule mlima wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Akawasha kile kijiti. Na wakati Musa alipokuwa pale anaangalia kondoo za mkwewe anazishuka pale, akaona kuna kijiti ambacho kinachomeka. Bwana asifiwe sana. Na wakati alipotazama akiwa kwa umbali, akatazama dakika kadhaa na akaona ya kwamba kile kijiti hakichomeki, hakiishi. Moto unawaka lakini hakiishi. Bwana asifiwe sana. Hakimaliziki. Unajua moto ukiwaka, ukichoma kitu huwa unachoma unamaliza hicho kitu kinaisha kabisa. Bwana asifiwe sana. Mpaka kinakuwa jivu. Lakini yeye aliona kile kijiti kinawaka lakini hakichomeki. Bwana asifiwe sana. Yaani akakuwa interrupted. Akasema na kondoo aende atazame, aangalie vizuri, aone kama vile anaona ni hivyo. Na akakaribia pale kwa kile kijiti ambacho kilikuwa kinachomeka, na akaenda kuangalia kile kijiti. Na wakati alipofika pale, karibu afike kwa hicho kijiti, Bwana akamtokea. Bwana asifiwe sana. Akamwambia simama hapo. Bwana asifiwe sana. Akamuita Musa, Musa. Naye Musa akasema mimi niko hapa. Bwana asifiwe sana. Naye Mungu akamwambia usisonge mahali pengine, simama hapo, kwa sababu mahali ambapo ninakuita hapa katika hiki kijiti ni mahali ambapo ni patakatifu. Bwana asifiwe sana. Naye akaanza kumnenea na akaanza kuongea naye, akamwambia yeye ni Mungu, ni Mungu baba yake, na yeye ndiye Mungu wa Ibrahimu, yeye ndiye Mungu wa Isaka, yeye ndiye Mungu wa Yakobo. Bwana asifiwe sana. Naye Musa hakuweza kuistahimili uso wa Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba akaficha uso wake asimtazame Mungu. Bwana asifiwe sana. Hapo chini tumeweza kuona Mungu akizungumza naye pale baada ya kumuita. Amesimama pale, Mungu akaanza kunena naye, akamwambia ya kwamba nimeweza kuona matatizo ya watu wangu mahali ambapo wamepitia katika yale mateso. Nimeweza kusikia kilio chao. Nimeweza kukua concerned ama nimeangalia mahangaiko yao ama matatizo yao, na ndivyo nimekuja chini ili niweze kuwasaidia, niweze kuwakomboa, niweze kuwatoa katika nchi, niweze kuwapeleka katika ile nchi ambayo imejawa na asali na maziwa. Bwana asifiwe sana.
Akanena naye akamwambia kwamba jambo la kwanza ameona matatizo yao. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili akasema ya kwamba nimesikia kilio chao. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu akasema ya kwamba that I'm concerned about their suffering, ya kwamba nimeweza kuona dhiki yao na changamoto zao. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne akasema ya kwamba ndipo sababu ya mambo hayo nimeona na nimeyasikia na nimeyatazama, ndipo nimeshuka chini ili niweze kuwasaidia, niwaokoe kutokana kwa mikono ya wale watu ambao walikuwa wameweka katika ule utumwa, katika mikono ya Farao. Bwana asifiwe sana. Akasema ya kwamba nataka watoe pale, awapeleke mahali ambapo kumejaa asali na kumejaa maziwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usoma hapo mstari wa 9, unaweza kuona Mungu akisisitiza akisema ya kwamba sasa kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, nimeona ile njia wamepitia, wamefinyiliwa sana, nimeona kufinyiliwa kwao. Sasa verse 10, na ndiyo nataka tutazame vizuri. Akaambia Musa, sasa nao nimekutuma uende kwa Farao. Bwana asifiwe sana. That so now go, I am sending you to Pharaoh to bring my people the Israelites out of Egypt. Tusomee hapo tafadhali verse 10.
Haya basi, ninakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Amen. Ya kwamba nimekutuma sasa. Bwana asifiwe sana. Si mambo ya kesho. Alimwambia saa hizi tunapoongea nao, nimekutuma uende kwa Farao. Bwana asifiwe sana. Uende hapo kwa Farao, uende uwatoe watu hao wa Israeli hao, uwatoe kutoka Misri. Bwana asifiwe sana. Akapatiwa jukumu. Neno la asubuhi ya leo ama the theme inasema ya kwamba God is inviting or calling you to become involved in his work. Ya kwamba Mungu anatuita ili tuweze kuhusika katika kazi yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mpigie mkono tafadhali katika jina la Yesu, hata wale wanatutazama. Mungu anatuita ili tuweze kuhusika katika kazi yake. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo tunaliona, Mungu aliakisha moto kupitia kwa kile kijiti ili aweze kuinterrupt Moses, ili aweze kumkaribia. Na wakati alipoona kile kijiti akakuwa interrupted, attention yake ikaenda kwa kile kijiti. Bwana akamuita Musa, Musa akaja. Bwana asifiwe sana. Na alipokuja pale, Mungu akamwelezea ya kwamba nimeona matatizo ya wana wa Israeli, nimeona vile wamehangaishwa, nimeona vile wamefinyiliwa. Bwana asifiwe sana. Na akamwambia jinsi anataka kufanya. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Mungu kuna kitu alikuwa anataka kuwafanyia wana wa Israeli, awatoe kutoka mikono ya utumwa. Bwana asifiwe sana. Awatoe pale, awapeleke katika nchi nyingine nzuri. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu, azime mdomo wa Farao, azime nguvu zake zote, kwa sababu ni mwanaume aliyekuwa na nguvu sana, lakini hakufanya hivyo. Verse 10 imetuambia ya kwamba akaambia Musa, sasa ninakutuma uende kwa Farao, wewe ndio utaenda, si mimi nitaenda. Bwana asifiwe sana. Mungu hakuenda, alikuwa na uwezo wa kuenda, lakini akasema ya kwamba lazima ainvolve mtu. Somebody should be involved. Lazima kukue na mtu ambaye atakayehusika ili muujiza huu, ili hii ahadi Bwana ameahidi iweze kutimilika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo akaambia Musa, sasa ninakutuma uende kwa Farao, uende uwatoe hao wana wa Israeli kutoka pale Misri. Bwana asifiwe sana, ili uweze kuwaongoza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu alikuwa ameona kilio cha watu hao, alikuwa ameona matatizo yao, ni ukweli. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu hakuenda pale. Bwana asifiwe sana. Hakuenda kuwakomboa hao, lakini alitumia mtu, akachagua Musa kutoka mbinguni, kijana ambaye ama tunaweza kumuita mzee kijana ambaye alikuwa anachunga kondoo za mkwewe pale jangwani, pale mlimani. Bwana asifiwe sana. Akamchagua akamwambia, kuja Musa, wewe ndiye ninatuma uende kwa Farao, uende utoe watu hao. Bwana asifiwe sana. Asubuhi leo nataka kusema nini? Ya kwamba sisi tunapaswa, Mungu anataka tuhusike. Tuhusike katika kazi yake, tuhusike katika huduma, tuhusike katika dunia hii, tuhusike katika ulimwengu huu. God is inviting us. Bwana asifiwe sana. There is a great invitation this year. Kuna mambo, yani kuna mwaliko mkuu ambao Bwana ananiita, anakuita wewe ili uhusike katika kazi yake, that you be a partner ya kazi yake. Bwana asifiwe sana. Ndio ushikamane na Mungu. Unajua wakati tulipovuka mwaka, watu waliomba maombi mengi, Unajua ninasikia mpaka kwa redio watu wanasema ya kwamba sasa nikutangazia mwaka. Ayo, ninataka mkomandi mwaka, munene baraka, munene ushindi, unene yale mambo unataka kuyaona. Bwana asifiwe sana. Mpaka tunachukua kalamu, unaanza kunakili ya kwamba ninataka kufanya project 1, project 2, project 3. Haya ndiyo mambo Bwana nataka kufanya. Bwana ninataka ukuje uungane pamoja nasi nami Bwana unisaidie kufanya 1 2 3. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ya kwamba niweze kufanya 1 2 3. Bwana asifiwe. Lakini huwa tunasahau ya kwamba tunataka Mungu akuje ahusike na biashara zetu, ahusike na mipango tuliyo nayo. Kwa mfano katika mwaka huu wa 2021. Lakini sijui kama umewahi jiuliza wewe ungetaka yani uhusika wako katika kazi ya Mungu ni gani? Kwa sababu tunataka Mungu akuje ahusike katika mipango yetu. Tunataka tumvute Mungu kutoka mbinguni, ashuke akuje ahusike katika mipango yetu. Sisi nasi tunapaswa kufanya nini? Sijui kama tumeijiuliza ama umeenda kwata kwa Mungu. Unajua Mungu huwa anatusikiliza. Unaenda kwake ukipiga magoti unamwambia mimi Mungu nataka unifanyie 1 2 3 4. Lakini sasa utakaponifanyia hivi, Mungu ninataka unisaidie, nielewe ni nini napaswa kukufanyia mwaka huu. Ni kazi gani ambayo umekusudia mimi nikaifanye mwaka huu wa 2021 kwa nyumba yako, katika ulimwengu, katika huduma kama hii. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tumekuwa tukihusisha Mungu katika mipango yetu, lakini sisi wakati mwingi wa Kristo hatutaki kujihusisha na kazi ya Mungu. Tuwe wahusika katika kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu kila siku huwa anataka kufanya jambo. Ukitazama Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 2, utapata ya kwamba Mungu aliumba ulimwengu, na wakati alipoumba ulimwengu aliweka Adamu, akamweka pale na akamuumbia Hawa. Bwana asifiwe sana. Akawaunganisha na akampatia jukumu, akamwambia enda ufanye kazi. Bwana asifiwe sana. Ningetaka uende ufanye kazi. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mawili ambayo Mungu huwa anafanya ama alifanya bila kuhusisha mtu. Uumbaji. Kuumba hakuhusisha mtu yeyote. Alikuwa ananena kitu kinakuwa, ananena kitu kinakuwa, ananena kitu kinakuwa. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ni kufufua Yesu Kristo. Hakuhusisha mtu kumfufua Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini katika mambo hayo mengine yote Mungu alihusisha mtu. Bwana asifiwe sana. Ukitazama mpaka wakati Yesu alipokuwa anazaliwa, Mungu alihusisha Mariamu. Alikuwa na uwezo wa kuumba Yesu, yaani amwangushe hapa duniani papo, amlete hapa. Lakini alipenda ya kwamba ahusishe mwanadamu, na ndivyo alimtokea kupitia kwa malaika. Akamtokea Mariamu akamwambia kwamba wewe bikira umepata kibali mbele zangu, wewe ndiye utakayezaa Mwokozi. Bwana asifiwe sana. Na akamhusisha. Naye neno la Mungu linasema ya kwamba naye Mariamu hakupatiana vijisababu, alimwambia ndiyo, jinsi nilivyosema wacha ifanyike hivyo, ninajua inawezekana. Bwana asifiwe sana. Turudi kwa hilo neno liko katika Exodus 3. Unatazama Musa anaambiwa ya kwamba nimeona kilio cha watu hawa, nimeona matatizo yao. Bwana asifiwe sana. Sasa ninakutuma. Unajua Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya mambo yote. Alikuwa na uwezo wa kuchukua kiboko aanze kuwachapa akiwaambia ondokeni. Alikuwa na uwezo wa kupiga Farao na upofu na ukiziwi anyamaze akose kufanya kitu. Lakini Mungu alikuwa anataka amhusishe mwanadamu ili aweze kuwatoa wana wa Israeli awapeleke katika ile nchi ambayo imejawa na asali na maziwa. Bwana asifiwe sana. Naye Musa wakati alipoambiwa hivyo hakukataa. Hata ingawa aliuliza Mungu maswali, nitawapeleka namna gani? Aliuliza Mungu maswali na baadaye akakubali na akaenda akahusika katika mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa ameona kilio cha hao na alikuwa na mpango awatoe. Hivyo Musa akaingia katika mpango wa Mungu, akahusika katika ule mpango kusaidiana na Mungu kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwa awapeleke katika nchi ambayo ni nzuri. Bwana asifiwe sana. Nataka kuambia namna gani mpendwa, mwaka huu wa 2021 Mungu anatutazama, anatuita, he is inviting us, anakuita na ananiita ili tuingie katika kazi ya Bwana, tuweze kumfanyia kitu. Kama tunataka Mungu atubariki, kwa nini sisi tusihusike katika mpango wake, kutimiza mpango wake? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu anakuhitaji, anakuita asubuhi ya leo kama jinsi alivyomuita Musa. Ameona ni masumbuko magani ambayo iko katika ulimwengu huu, anajua ni pengo gani liko katika huduma hii. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mwingine huwa tunasema ya kwamba mimi nitafanya kazi gani katika nyumba ya Bwana?
Bwana asifiwe sana. Kuna kazi nyingi. Neno la Mungu linasema ya kwamba kazi ni nyingi, lakini wafanyikazi ni wachache. Bwana asifiwe sana. Mungu anatafuta mtu ambaye atakayejitoa kama Musa, aingie katika kazi yake, aingie katika mpango wa Mungu ili kusudi la Mungu litimie. Bwana asifiwe sana. Na utakapohusika katika mpango wa Mungu, utumike kutimiza kusudi la Mungu, nawe utapokea baraka. Hata mbinguni utakuwa na taji kubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo Bwana ananiita, Bwana anakuita ili uhusike katika kazi ya Mungu. Ukitazama watumishi wengi katika Biblia walikubali kuingia katika mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukitazama watu kama Nehemia waliingia katika mpango wa Mungu, wakahusika katika mpango wa Mungu kujenga ukuta ambao ulikuwa umebomoka. Bwana asifiwe sana. Ukitazama watu kama Nuhu, wakati Mungu alikuwa ameleta, alikuwa ameghadhibika na wale watu, alishuka juu ya Noa akamwambia enda ujenge safina. Sijui kama unajua ya kwamba Mungu kama ni muumbaji alikuwa na uwezo wa kutengeneza safina aiangushe duniani, ambie watu ingieni, lakini alikuwa anahitaji mtu ahusike, aende ajenge safina. Nimesikia mzee wa kanisa akituhubiria neno la matoleo, amesema ya kwamba watu walikuwa wanajenga, ama yule ni Suleimani ama Daudi walipokuwa wanajenga hekalu. Bwana asifiwe sana. Lazima wangehusika. Mungu kama ni muumbaji angeteremsha mbao, ateremshe mawe na aiambie shikaneni, kuweni hekalu. Lakini alikuwa anataka mtu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anatafuta mtu ambaye atakayehusika katika ujenzi wa ile hekalu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni mimi na wewe Mungu anayetafuta. Bwana asifiwe. God is looking on you. Mungu ako katika kazi. Ningetaka mzee wa kanisa utufungulie Yohana 5 mstari wa 16 mpaka 17, John chapter 5 verse 16 to 17, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ako katika kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Mungu wetu yuko kazini. Kwa hivyo kama Mungu ako kazini, sisi hatupaswi kunyamaza. Bwana asifiwe. Nitusomee hapo tafadhali.
Injili ya Yohana 5:16 inasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
16 17.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Rudia hapo 17.
17 Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Ya kwamba baba yangu anafanya kazi hata siku ya leo. That so because Jesus was doing these things on Sabbath, the Jews persecuted him. Jesus said to them, my Father is always at work to this very day. I too, I am working. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba baba yangu anafanya kazi. Alikuwa anajaribu kuwajibu hawa. Walikuwa wanasema ya kwamba walikuwa wanateta kwa sababu Yesu alikuwa anafanya miujiza wakati wa Sabato ama siku ya Sabato. Na ndipo akawajibu ya kwamba, akawaambia ya kwamba baba yangu anafanya kazi mpaka leo, ambaye ni Mungu Baba. Hata nami bado ninaendelea kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Na sisi tumeumbwa na mfano wa nani? Mfano wa Mungu. Kwa hivyo hata nasi tunapaswa kuwa wafanya kazi. Kwa hivyo Mungu anatuita. God is inviting you and is inviting me. Ya kwamba niingie katika kazi yake, niweze kufanya kazi. Tumeambiwa kwamba Mungu anafanya kazi, hakuachia muumbaji ama kuumba dunia na ulimwengu na kufanya kuumba zile vitu zingine zote, akakaa pale akaketi akapumzika. Tumeambiwa ya kwamba hata wa leo anafanya kazi. Na Yesu anasema ya kwamba hata nami ninafanya kazi. Kwa hivyo hata nasi wa Kristo tunapaswa kujihusisha, tunapaswa kujoin Mungu ama kuungana pamoja na Mungu, tuingie katika kazi yake, tufanye kazi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kufanya kazi kwa njia nyingi. Na unaona hapa asubuhi unapata ya kwamba hivi viti unapata viko na vumbi. Unapata kuna mtu anajitolea anapanguza viti. Unapata kuna mradi ambao tulio nao. Ni vizuri tumefanya hiyo kazi. Tunaungana, tunatoa fedha zetu, tunafanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anatuita zaidi. Tusilale mwaka huu wa 2021. Kwa sababu kuna mambo mengi tunataka Mungu atufanyie. Naye Mungu anataka tuingie, tuungane na mpango wa Mungu. Tuulize Mungu, Bwana niko hapa, I'm available. Bwana niko hapa. Nijulishe ni jambo gani ungetaka mimi nikalifanye. Bwana asifiwe sana. Ni nini katika mwaka huu wa 2021? Ni nini ungetaka nifanye katika nyumba yako? Ni nini ungetaka nifanye katika huduma? Bwana asifiwe sana. Mungu alimjulisha Musa, akamwambia jinsi anavyotaka afanye. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambalo ni tunaliona katika kifungu hiki Ni ya kwamba Mungu alikuwa amekusudia tangia mwanzo, na ndipo kwamba atatumia Musa aweze kuwaokoa kuwakomboa wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakati Farao aliamua ya kwamba atamuua Musa, ataua wale watoto wote, aliweza kumprotect ama aliweza kumhifadhi pale kwa Zipora, huyu binti ya Farao. Bwana asifiwe sana. Na akamhifadhi pale. Alimuhifadhi ili iwe siku moja atamtumia katika kazi yake. Bwana asifiwe sana. Ninataka kukwambia nini? Kuna uwezekano Mungu amekubariki miaka hiyo yote. Amekubariki na afya, amekubariki na mali, amekubariki na watoto, amekubariki na kila kitu. Ili uingie katika mpango wa Mungu, utumike kufanya jambo fulani. Kila mmoja wetu kuna kitu ambacho Mungu anakusudia afanye kupitia wewe. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu Mungu anataka ufanye na hakiwezi fanyiwa na mtu mwingine. Wewe ndiyo Mungu anakusudia akufanyie. Inawezekana Mungu amekuweka uhai siku ya leo ili ufanye kitu katika nyumba hii. Inawezekana Mungu amekubarikia, alikutoa nyumbani akakuleta katika kanisa hili ili kuwe na jambo fulani ambalo unapaswa ulifanye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaomba Mungu atusaidie, atufungue macho yetu ili tuweze kuona ni nini ambacho tunapaswa kufanyia Mungu mwaka huu wa 2021 katika jina la Yesu Kristo. Mungu akamhifadhi Musa ili aweze kutumika afanye jambo fulani mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jinsi huwa unatumia muda wako kuambia Mungu kuja uingie katika mpango wangu, hivyo hivyo ndivyo tunapaswa tutumie muda huo huo kuambia Mungu, Bwana, ningetaka unijulishe mwaka huu ni nini unataka nikufanyie katika kazi, katika huduma yako ama katika ufalme wako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna kitu Mungu anataka ufanye. God is inviting you, anakualika ili uingie katika mpango wake, uweze kuhusika katika ule mpango ama katika lile kusudi ambalo alilo nalo juu ya huduma yake na juu ya kazi yake katika jina la Yesu. Musa akatumika na Mungu na akaweza kutumika na Mungu kuwatoa wale wana wa Israeli, hata ingawa kulikuwa na changamoto. Kwa sababu hata Mungu akikuita bado kuna kuwa na changamoto. Bwana asifiwe sana. Hata Mungu akikuita umfanyie kazi, haitakuwa nywee. Lazima kutakuwa na changamoto, lakini kile kitu kizuri ni ya kwamba Mungu ndiye amekuita, anakwambia kwamba nitatembea pamoja nawe. Kwa sababu ukisoma verse 11 na verse 12 hapo chini mahali ambapo tumesoma neno Mungu linasema ya kwamba Mungu alimwambia mimi niko pamoja nawe, I'm with you, nitatembea pamoja nawe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna kitu kizuri kama kufanyia Mungu kazi ukijua kwamba Mungu ako pamoja nawe, atakusaidia na akushikilie katika jina la Yesu Kristo. Ni jambo gani ama ni mambo gani ambayo inaweza tusaidia tuweze kurespond ama tuweze kujibu kwa mwaliko wa Mungu anaotualika ili tuweze kutimiza kusudi lake? How can we respond to his invitation? Jambo la kwanza ni kuomba. Kama jinsi tumesema ya kwamba tunapaswa tutoke katika maombi ya kuambia Mungu nibariki, Mungu nibariki kila siku. Unajua tumekuwa na hiyo mazoea wa Kristo, hata nami nikiwa pale ndani. Bwana asifiwe. Mungu nataka unibariki, Mungu nataka ubariki watoto wangu, Mungu nataka ufanye hivi na hivi. Lakini ningetaka kuambia kwamba tunapaswa kuingia katika maombi inaitwa availability prayer. Unasema ya kwamba kama jinsi Musa alivyomwambia Mungu alipomuita, akamwambia that I am here. Baba, niko hapa. Tunapaswa kubadilisha, tutoke katika kile kiwango cha kuambia Mungu nibariki, Mungu nibariki. Tuingie katika kiwango kingine cha kumwambia Bwana, niko hapa Bwana, nitumie. Niko hapa Bwana, nifungue macho yangu nione, nifahamu nini napaswa kufanya. Niko hapa Bwana, ninatamani kutembea pamoja nawe, nitimize kusudi lako. Jambo hilo lingine ni ya kwamba tunapaswa kuwa spiritually sensitive. Tunapaswa kumwambia Mungu atufungue masikio yetu ya ndani ili tuweze kufahamu wakati Mungu anapokuja anataka tufanye jambo fulani. Unajua, sijui kama unajua ya kwamba huwa tunapata kila siku Mungu huwa ana present opportunity ya kusaidia mtu ama ya kufanyia Mungu kazi, kuhusika katika kazi ya Mungu, lakini wakati mwingine tunakosa kuelewa. Unakuta na mtu anakuambia ya kwamba nimelala njaa, kwangu hakuna kitu, ama ninapitia hii changamoto, hii changamoto. Labda Mungu ametuma huyo mtu ili uweze kumsaidia, uwe baraka juu ya maisha yake. Kama uko na kaunga kidogo, mgawane, umpatie, ufanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata katika huduma kama hii kuna mambo mengi Bwana anataka tufanye mwaka huu. Kwa nini tusiwe wahusika? Tuambie Bwana ya kwamba mimi niko hapa. Usiseme sisi tuko hapa. Usiseme kama Musa alisema I am here. Mimi niko hapa. Ninataka kuingia katika kusudi la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo ninataka tutubadilishe mtazamo wetu, tuhusike katika kazi ya Mungu, kutimiza kusudi la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tusimameni kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo, twende mbele za Bwana.
Tuambie Bwana ya kwamba Baba, niko hapa, nisaidie Bwana, uniongoze ili uweze kunisaidia kujua ni nini ambacho unataka nifanye. Ningetaka Bwana unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakutukuza, tunakuheshimu kwa sababu wewe unaweza. Baba, tuko mbele zako asubuhi ya leo Baba, tukisema ya kwamba tuko hapa, mimi niko hapa ili Bwana unijulishe mwaka huu ni nini ambacho Bwana ungetaka nifanye katika nyumba yako Bwana, ni nini ambacho unataka Bwana nihusike ndani yake, nitimize kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunasema ni asante. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo, ya kwamba Bwana unatualika ili Bwana tuhusike katika kutimiza kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie, saidie kila mmoja wetu anayetutazama na aliye hapa, ili tuweze kuelewa. Fungua macho yetu ya kiroho ili tuweze kuelewa ni nini ambacho Bwana unataka tufanye, ili Bwana tuingie katika mpango wako, tuweze kutimiza kusudi lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na uhimidiwe milele katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka kuuliza kama kuna mtu ambaye hajaokoka angetaka kupokea Yesu awe Mwokozi katika maisha yake asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Rudia nyuma yangu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mtenda dhambi, ninaomba Bwana unisamehe, uondoe makosa yangu, Bwana unirekebishe, Bwana unifanye kiumbe kipya, uandike jina langu katika kitabu cha uzima katika jina la Yesu Kristo. Nimeokoka na kuamini. Amen, amen. Tunasema ni asante, uinuliwe na uhimidiwe milele. Tumpigie Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo. So God bless you. Asanteni sana wale wote mnaotutazama katika jina la Yesu Kristo. Bwana aweze kuwatenda mema, zidi kusubscribe na Bwana akaweze kuwabariki katika jina la Yesu.